Tausi,
Abe.
ndugu yangu, kwema?
Kwema ndugu yangu. Karibu.
Asante. Uko poa lakini?
Nashukuru Mungu ndugu yangu.
Naona unawashawasha vimoto hapa. Sio unataka kutupikia nini saa hizi jioni? Jua lishakuchwa.
Na cha kupika ndugu yangu.
Ah, vibaya. Sufuria naiona ile pale ndugu yangu.
Si unaona mna maji huko? Nilikuwa tu hapa na niwashe vimoto nichemshe hivyo vimaji. Ninywe. Tangia ile asubuhi ile kumekucha nicheko. Hadi jua hilo linazama huko. Yaani hata kile kitu kidogo mdomoni kwangu kiingie kifike hapa tumboni hakuna. Hakuna. Tumbo wote umekonda. Sina ujinga.
Pole ndugu yangu.
Shapoa ndugu yangu.
Sam naye kaenda wapi?
Samu ameenda huko kufuatilia madeni yake, alienda kwenye vibarua vya mpunga kule kupalilia na niliu madeni yake. Ish. Ish.
Pole ndugu yangu.
Miba. Yaani kuna miba.
Mpaka damu.
Mpaka damu. Si unaona? Hadi damu. Ish.
Pole ndugu yangu.
Mtihani ndugu yangu.
Ama kweli alioshiba mjui mwenye njaa.
Kweli tu.
Hebu zima huo moto ndugu yangu.
Nizime.
Zima tuondoke kwangu. Samani lakini zima, naomba tuondoke wote. Uzime kabisa. Aisee.
Hatari kweli. Mungu wangu.
Shangazi, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo. Za huko?
Salama.
Karibu.
Asante, habari za hapa?
Nzuri, karibu.
Asante mama.
Ndugu yangu. Kijizawadi chimekuandalia. Mna maharage humo. Mna dagaa kidogo. Na kuomba ukifika na wewe chemsha angalau ule, sawa?
Bichiku.
Abe.
Kama itakupendeza, naomba nikushike mikono.
Haina shida.
Ndugu yangu. Wewe ni sehemu ya maisha yangu. Najua jinsi gani unanijali mimi Bichiku. Najua jinsi gani unanipenda mimi ndugu yangu. Nikushukuru sana. Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Amina, amina. Usijali ndugu yangu, tuko pamoja.
Shangazi, usilie.
Naumia.
Hayo ni mapito tu.
Mwanangu, ni mambo makubwa sana.
Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Amina, amina.
Akufungulie milango ya baraka. Pale palipopelea Mungu akujazie.
Usijali. Magido. Tuko pamoja. Usilie. Basi. Karibu.
Bora nende nikapike.
Haina shida. Safina. Hebu mtoe mama kwanza.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Tuko pamoja.
Ah, Kisura. Ndiye.
Hivi wewe Gido, mimi unanichukuliaje? Au unafikiri mambo unayofanya huko nje mimi siyajui?
Mbona kama minono?
Hivi Gido kuwa na wanawake zaidi ya mimi kweli? Eh? Mimi sikutoshelezi au? Alafu ninavyoongea sasa, umekaa kimya kama vile mimi ninaongea hapa, naongea kama chizi yani. Si ndio maana yake?
Katika maisha yangu sipendi kupandwa kichwani.
Kwa hiyo mimi kusema kitu kinachonikwaza imekuwa na kupanda kichwani.
Kuna haya mawili. Unataka pesa ama hautaki? Kama unataka pesa, utanifuata ndani. Kama hautaki pesa,
Ah, ndugu yangu.
naam.
Bwana. Samahani bwana. Nilikuwa naangalia angalia ndani hapa. Hawa mafundi kuna finishing kidogo tu bado ya kumalizia tu. Kwa hiyo bwana, kifupi sasa hivi najitupia huko. Hapa na mpango tu bi mkubwa hapa. Msogeze kama jamaa akimaliza mapema. Ah, chuma na ukali mzee hii hapa.
Jackson, katika siku ambayo nimekutoa kwenye ubora ni leo. Leo una sehemu nzuri kama hiyo, afu unasema unataka kumweka bi mkubwa. Hii sehemu ya kula bata matipwa tipwa, watoto wazuri wazuri, afu unaniambia kwamba unajua kumleta bi mkubwa. Hii sehemu ya kula bata sehemu nzuri. Afu labda nikwambie kitu kimoja. Pesa matumizi yake, jinsi unavyoitumia ndio jinsi inavyozidi kuongezeka. Ukitumia laki inakuja 200,000. Tumia 200,000 inakuja 400,000. Ponda mali kufa kwaja. Wewe nielewe.
Sawa. Kwa kumbe jambo zuri unalifahamu. Sasa wewe unajisikiaje kama mimi hapa nimetumia milioni 40? Uone kama Mungu kesho anifungulia milioni 80 mzee? Maana umesema kwamba mtu akitumia 200,000 ikaisha, kesho basi Mungu anazidi kumfungulia kwa anapata 400,000. Mzee, sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe unaenda kutumia wale mademu, natumia 80,000 pale kwa demu huyu mmoja. Kwa Mungu lazima atakufungulia babu. Sawa? Kwa kesho 80 itazalika na 80 nyingine. Kwa hiyo utapata hiyo laki na lakini ukumbuke kwamba wanawake nao wataongezeka. Maana si kile unachokitumia babu kinaongezeka. Tumia akili. Tumia akili. Mimi Mungu ataniongezea hapa mzee. Nitagonga milioni 80 hapa. Sio unaelewa vizuri? Eh, alafu hapa mwache mamangu kwanza aje akae atambe naye. Sio unaelewa vizuri? Yaani sina cha kumlipa. Kwa kuna muda nikikaa naye kama hivi akiwa anatumia mazingira kama haya. Ah, mzee, chuma, yaani chuma hapa na ukali babu. Hamna kitu hapa. Alafu usipatie gundu kwangu. Amkawe nyinyi kuja kuambia mademu zenu mwanze kuja na habari. Twende.
Yaani katika siku ambayo sijakuelewa ni leo kabisa.
Nimekuleta tu uone tu huko. Sio kwamba nimekuja kumkwambia namna gani.
Baba. Mimi mama yako, Mama Gido hapa. Nimeazima hii simu. Simu yangu mimi imeshakufa baba. Nimesema nikwambie mimi naumwa mwenzio. Nimeenda pale hospitali. Nisikilize basi mwanangu. Nisikilize Gido wangu. Nimeenda pale hospitali. Wamenipima, wameniambia inatakiwa hela 35,000 niende nikapate vipimo vingine. Pale wamenipa tu panado mimi. Sasa nimesema ngoja nikupigie mwanangu nikwambie afya yangu mimi sio njema baba. Mwanangu. Hapana Gido, hapana mwanangu. Sasa mimi nikimbilie wapi baba?
Wakati wewe ndio mtoto wangu mimi wa kiume. Isitoshe dada yako hayupo hata alikofia. Mimi hapa sasa hivi sipajui kama yuko wapi, hata kaburi lake hujawahi kuliona. Wewe mwenyewe unajua. Mwanangu. Ah, baba. Baba msalie mtume baba, maneno unayatupa hayo mwanangu, maneno unayatupa hayo babangu. Basi sawa. Haya, nimekuelewa, mimi sikusumbui tena, na hapa mbele ya Mungu sikusumbui. Mwanzo na mwisho siwezi kukusumbua basi. Basi. Halo. Amekata.
Mama, mara ngapi mama anakuambia usimpigie simu kaka, kaka hawezi kukupa msaada wowote kaka mama. Usione manganiza kukubali akusaidie mama, mtu yule hana huruma, hana ubinadamu wote ndani yake. Kwa nini unang'ang'ania kumpigia simu?
Sawa mwanangu. Mimi ninakuelewa vizuri sana Sam. Sasa kule hospitali tulikoenda kule 35,000 tutazipata wapi? Angalia maisha yetu yalivyo hapa nyumbani.
Mama, kweli najua mama tunadaiwa 35,000. Na wewe kweli najua unaumwa. Lakini mama sio mtu wa kumpigia simu kaka, kaka hana msaada yoyote juu yako wewe. Usione mbembeleza mtu ambaye hana thamani, hajui thamani yako kama mama. Mama yule hana tofauti yote na mnyama kaka. Mama, mimi nakuahidi, mimi hela nitajua nipambane vipi niweze kuipata, wewe uende hospitali. Usimpigie tena. Wewe nyamaza usilie.
Kizazi kupata. Leo nanyanyasika na kizazi changu. Miezi 9 tumboni, wanangu wamelala. Uchungu mkali. Leo Gido ananijibu mimi shiti.
Basi mama.
Mama yangu mzazi. Baba naumia, huwezi jua mimi.
Mama, karibu sana.
Mwanangu. Asante babangu.
Hapa ni sehemu kidogo nahitaji, nadhani umepita huku umepaona,
Ndio.
na naomba niseme kitu kimoja. Kiukweli mama, katika maisha yangu natamani nikulipe kitu chochote, lakini huwa nakosa kitu cha kukulipa. Huwa najifikiria ni fadhila gani ambayo naweza nikaifanya nikakurudishia kila kitu ambacho uliwahi kukitumia katika maisha yangu, ila nakosa. Nimekuwa katika mazingira ambayo ya nyumba za kupanga, na mpaka leo mama yangu wewe upo katika nyumba za kupanga.
Ni kweli mwanangu. Sasa.
Ni maisha ambayo mimi sijaridhishwa nayo. Kwa hiyo kwa kusema hivyo ikanipelekea kwamba nijitahidi katika mapambano yangu nifanye kitu ambacho naweza nikapokea baraka kutoka kwako. Naomba niseme kwamba hii nyumba itakuwa ni mali yako.
Eh?
Yaani hii nyumba ni mali yako. Kwa na funguo ni hii hapa mama.
Asante mwanangu. Eh?
Ehe.
Eh? Asante baba.
Sawa.
Asante sana baba.
Kwa hiyo karibu sana. Basi naomba njoo ndani kidogo paangalie. Naomba nikuonyeshe baadhi ya mazingira.
Mungu wangu. Kweli leo umeniona. Nilikuwa mnapanga mpangaji na fagia na nyanyaso. Leo mwanangu siamini.
Karibu mama.
Asante.
Karibu sana mama.
Asante baba. Asante sana. Jamani.